Wacha mtoto wako aseme ukweli.
Hey, mama, hapana.
Grace, uongee.
Napenda ukweli.
Ni nini? Ni nini?
Kwani wewe usikii kujikuna?
Ni nini inafanyika hapa?
Mama. Kwani wewe usikii kujikuna?
Tuongee. Mimi niko sawa.
Guy.
Ongea Grace.
Mama.
Toa pesa wenyewe.
Sina pesa, mama.
Na mbona unajikuna?
Ataongea acha apate.
My God. Oh,
Oni hawa.
oh my God. Uko aje? Kuna place umeumia?
Uko sawa?
Hey, oh my God. Akipole, pole nilikuacha akipole.
Umekula?
Hivi ndio mmekuwa mkitumia pesa zangu, si ndio?
Sasa. Aje sasa ma'am, why?
Where is my son? Muliamua kunifanyia nini you guys?
Unafanya nini hapa?
Mnafukuza
Shut up, she's the
Unafanya nini hapa?
mpaka sister yangu na unajifanya hapa hivi hujui mkiwa na huyu sister
one.
Aje sasa, what have we done?
yako, si ndio? So this is the thanks.
Tulieni, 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 tulieni.
Tumefanya nini?
Don't touch me, young man.
Tulieni, tulieni.
Tumefanya nini?
Baby, baby tulia.
What have we done?
So, hii ndio shukrani yenye mnanipea, si ndio?
Gani sasa?
After everything I've done for you guys, nilikuwa naenda nafanya kazi kwa hoteli, naosha vyombo to just help you, take
But tumekuwa tukikuangalia mtoto. Ngojeni, ngojeni, ngoja, ngoja, ngoja.
I know that and we appreciate.
care of you. Nimewafulia manguo zenu and this is what I'm getting.
Why are you guys explaining?
Can you shut up, young girl?
Na wewe Don't tell me anything. Don't even try me. Usiniambie what?
Baby, hey, tulieni.
Are you mad?
Tulia, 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 tulia.
Hey!
I will explain. I will explain this. I will explain. I will explain. I will explain. Tulia.
Naona darubini yangu inaniambia tuende hivi.
Eh?
Kai, akipanga level
Tuende na hii njia.
Twende hapa.
place inakaa.
Nakuja twende hivi. Ah.
Bibi, hawa ni watu wanatembea.
Amesema twende hivi. Eh, hawa watu wako na roho gani? Na tutapata kama ametoka daktari.
Wako wanacheza tu.
Nasema hawa ni au Mama Grace na Grace tutapata kama ametoka hapo ndani kwa sababu tunataka kuna vitu wanafaa rudishe.
Sasa hivi ni wapoa lakini.
Wako tu, wako.
Daktari, watoto wako sawa?
Watoto wako salama, usikuwe na wasiwasi.
Mimi nilikuwa naona daktari ufunge hao watu wasitoke hapo.
Walilala wapi?
Hawawezi toka.
Eh?
Wamekula?
Hawawezi toka. Watoto ni ile.
Kwanza unaangalia state ya kwenye wanaweza kuwa wako.
He, watu wako na roho mbaya huku nje jameni.
Wamevaa sweta ama wanasikia baridi?
Hey.
Msikuwe na wasiwasi. Naona
Daktari akichua, tumetembea sana.
ya watoto.
Woi, akikai, my God.
Oni hawa.
Oh my God. Uko aje? Kuna place umeumia?
Uko sawa?
Hey, oh my God. Akipole, pole nilikuacha akipole.
Umekula?
Hey, nasikia akigai uko baridi, mbona hamna sweta?
Njoo. Ka Junior.
Sweetie, uko aje?
Junior uko sawa?
Kai, aki uko baridi.
Oi.
Kai, jana sasa ulioga jana?
Mmekaa hapa? Mmekaa hapa sana? Hayuko sawa.
Ulioga? Kai, ulipewa chakula sapa?
Hajakula huyu, unaona venye anakaa.
Kai, Mungu wangu, mtoto wangu.
Haujakula jana sapa? Asubuhi hamjakula kitu?
Eh.
Eh. Na mmetoka kwa nyumba aje? Mlifukuzwa ama mlifanya nini?
Tulifukuzwa.
Unaona hata nguo
Mlifukuzwa na nani?
Shosho na anti.
zenye wako nazo haki venye ni chafu.
Shosho na anti. Watu wako na roho gani hii sasa?
Jana.
Kai, Mungu wangu.
Yaani watoto na kama wangeumwa hata na nyoka ama kitu yote, ona kwenye wako.
Hey, Juu.
Mbona mtu aweke watoto kwa hali kama hii?
Aki daktari, ni nini tunaweza fanyia watu tu watoke tu kwetu, yani waende tu.
Daktari, wako sawa ama wanahitaji matibabu?
Watoto wako sawa. Ni ile tu ni njaa tu wako nayo.
Wanahitaji matibabu.
Hmm?
Njaa.
Hebu
Wajakula kitu.
At least wakakule, tuende kwanza wakatafutie kitu ya kukula cause kai woye.
tuwatafutia kitu wakule. Eh.
Hawayuko sawa.
Little one. Oh God.
Si tuende huko kwa nyumba. Mtafutia hata kitu wakule.
Sawa, twende. Eh, twende ndo mpaka waoge.
Kaa kwa njaa sana.
Hata si ni mtoto wangu.
Sasa huyu ndo mtoto wako nani Sharon? Eh.
Njaa tu ndio wako nayo.
Ni njaa, tuna maji.
Njaa tu ndio wanahitaji chakula.
Tuona aki, let's do this. Twendeni guys, ndo at least wakakule ndo mpaka wakifreshen up.
Hebu tuende hivyo mtafutie kitu wakule. Eh, watu wanakuanga na roho gani hizi?
Watu
Aki, pole sweetie.
binadamu sio watu wazuri. Sio kila mtu ana roho.
Tutaendaje?
Hapa tunaweza pata njia gani tupike?
Daktari, tutapita gani? Ni gani iko safe?
Alafu daktari naomba ufunge hao watu wasitoke hapo kwa hiyo boma tafadhali.
Turudi tu hivi. Kai, umekula na umbo sweetie? Oh, pole.
Hawa watu kwa vitendo ambayo wanafanya alafu wanajifanya ni kama wajui mambo ambayo inaendelea.
Eh.
Hii place hata iko na insect nakwambia hata miguu.
Unajua mimi niliona tukikaa hapo tutaendelea kubishana nao mpaka kesho.
Mm.
Ni watu ambayo hawaelewi mambo na ni watu ambayo
Kai.
wana kiburi. Sababu uliona hata vile huyo msichana anaongea, niliona tukiendelea kukaa hapo tutagombana tu bure na vita
Mm.
Kai, uko baridi.
itatokea.
Hebu give me that hand.
Ndio maana sikutaka.
Oh God, nataka nini?
Nilitaka tu nirahisishe hii mambo, watoto wapatikane
Nataka nini? Nataka kula nini?
Mm.
Nataka kula nini?
na ndio mambo ingine iendelee baadaye. Unajua mchungu wa mwana unajua ni mzazi.
Nataka chipo?
Mm.
Unajua sasa hatuwezi ongea hapo na watoto hawayuko.
Mm. Mm.
Unajua hata kama mzazi mama, unajua kwanza mama hawezi kuwa salama bila kuona mtoto.
Mm.
Hata mambo ambayo tutaongea Haita make sense.
Mm. Mm.
Kwa maana niliamua kwanza tujaribu kupata watoto, ndio hii mambo ingine tushughulikie baadaye.
Mm. Mm.
Watoto wako sawa, ni njaa tu ndio kitu ambayo wako nayo.
Itabidi nani mwatafutie kitu akule.
Mtafutie tu kitu ya kukula ndio tuone hatua gani ingine tunachukua, lakini mkuwe na
Acheni tuende ndo at least wakakule kitu.
Director kata tutafutie watoto kitu ya kula kwanza, alafu tuta record.
Sweetie, pole. Pole.
Tuta record nini? Tukifika kwa nyumba huko kata.
tuende tu sababu kila kitu iko sawa.
Mm.
Tuingie tu tujaribu kusuluhisha hii maneno ili tumalize kwa amani.
Mm.
Unajua mimi sipendi mambo na vurugu vurugu.
Mm.
Ni vizuri tungeingia tujaribu kusuluhisha na amani na tujue vile tutamaliza hii kesi.
Mm. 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 Yeah guys, by the way, tuliona tu pause video kwa sababu watoto walikuwa wanasikia njaa, ikaamua tuwapeleke waende at least wapate kitu. Lakini daktari anasema kuna venye alikuwa amefanyia wale mambo yao, amewafunga hawawezi toka, so tuko hapa kwa gate, tunataka tuingie tuweze kuongea na wao vizuri, tujue mbona walikuwa wamefanyia watoto wadogo kama hawa vitu kama hizo. Ndio maana tulipause video ile time, hatunge record ingeenda long. But sasa nimeshikanisha na video ambayo tulipata mtoto, tumepata watoto. Sasa tunataka tuingie tuone venye tunaweza ongea na wao tafadhali. Nani Suzi? Kwa mbele kwa sababu hapa ndo kwako. Mm. Daktari ingia. Oh, sorry, sorry. Daktari ingia.
Mlikuwa mnacheza? Oh.
Junior kuja.
Tumekaa sana huko nje kwa nini?
Hebu acha. Nini mbona mjiguzie
Junior,
Sasa Junior.
watoto? Hebu acha
kuja Junior.
Ona vile tumekaa sana kitambo tuona.
Acha we, nisione mtu akiguza mtoto wangu.
Mmeenda kucheza wapi leo? Na vile
Kwa nini unatugeukia
Si nyinyi ndio
tumewatafuta.
watoto?
Mbona mnajifanya ati hamjui anything?
mlitutupia watoto kwa
Junior, come.
Usimuite.
Mnajua penye watoto walikuwa?
Mnaongelea nini?
Acha
Ulimfukuza.
Ona
Mnaongelea nini?
kunizuilia wajukuu wangu.
penye watoto wanakaa.
Hai mama, tumekula.
Hapana, usiongeleshe mtoto wangu.
Hebu kuja tukakule. Shika.
Hamkuwalisha mkiwatupa nje?
Hawezi lisha hata mtoto
Okay, mimi sijui unaongelea nini?
Mliwalisha?
na kwenye
Umeanza kuongea
Junior, kuja, ona vile ako na
mtoto wako.
sijui please.
afya. Wewe ona ako sawa.
Unasema nini? Hebu leta mtoto kwanza tuche.
Ona wanakataa na kweli mtoto watoto walikuwa wametupwa
Una ile uchungu ya mzazi shwari.
Wakosema
Eka hizi mkono
nje.
nilikuwa na uchungu na nilizaa nyinyi wote.
zako chini.
Ni mtu mgani
Kuja Junior.
Unafukuza mpaka atakuwapea bila kuwapea na chakula kitu ya kukula.
kweli mwenye
Walienda
Kuja Junior.
Washinda kuliwa na maumbu huko nje.
kucheza nini shida yako? Walikuwa wameenda kucheza. Kuja tuende.
hata mahali pa
Junior
Kucheza wapi?
kulala. Watoto wanalala kwa mtaro na wako na
come. Junior kama achana na mama. Kuja.
Walikuwa wameenda kucheza.
nyumba.
Hebu tuende
Imagine.
Watoto wako na kuona
Kuja baba.
Walikuwa wanacheza, waliamka wakaenda kucheza.
mnawatupa nje.
We, waliamka wakaenda kucheza.
Kuja, kuja baby.
Junior ametuambia kila kitu
Leta mtoto akakule.
Junior kuja.
nyinyi.
Junior.
Junior kuja.
Junior, baba na vile nimekutafuta mpaka nikakupikia ile chakula yako tamu.
Wacha kushinda ukimuita. Nyamaza, umemtafuta saa ngapi?
Hebu tuende tukakule.
Madhe.
Tangu lini ukapika wewe?
We
Hebu niachie
Wewe kazi
madhe, we ni mtu
wewe.
yako si ni kulala huko kwa kiti
mzima.
We,
na huyo mwanaume.
We ni mtu mzima, mbona mfanyie watoto hivyo?
wachana na boyfriend yangu tafadhali. Hebu toka hapo.
Umfanyie nini tena?
Boyfriend yupi wewe?
Usiguze mtoto wangu tutakosana wewe.
Unajua mali ya watoto wamekuwa.
Si walikuwa kwa safe hands.
Hakuna. Usiguze mtoto wangu.
Safe hands gani?
Si walikuwa kwa safe hands,
Safe hands, mnajua mahali wamekuwa.
Alilala huko chini
muwaulize.
Wewe
kwa mtaro.
Nimekwambia
Eh.
unajua mahali tumewapata?
kucheza, nini shida yako?
Ametoka kucheza mtoto mwenye amelala huko chini.
Mumewapata wapi? Junior mumetolewa wapi? Si mlikuwa mmeenda kucheza kule anti huko chini?
Umeona? Hata anasema hapana.
Mtoto hadi ni mchafu ajoga sijui mara.
Si mumewanunulia vitu ndo wanyamaze. Junior usidanganye, si nilikufundisha usikuwe muongo.
Ulimfundisha saa ngapi?
Junior ulisema nani alikufukuza hapa?
Ni shosho na auntie.
Shosho na auntie, ndio? Sasa mbona mnasema walikuwa
Exactly.
Guy.
wameenda kucheza?
Kwa gani huko mahali ulikuwa ama huku? Kai, Junior usidanganye, si uogope Mungu.
Umetoka wapi dadi? Si umetoka kucheza?
Hebu tafuta dadi wa kuita dadi wewe.
We. Kababa, tuende tukakule, twende.
Kuja Junior.
Grace, mbona mnafanya hivyo watoto?
Kweli.
Okay, mimi sijui mnaongelea nini. Watoto wametoka kwenda kucheza na wamerudi vizuri. So it's time for them to eat. Aya, hali tokeni.
Grace, watoto wenye
Kujeni.
Wameenda kucheza saa ngapi Grace?
wamelala nje.
Mmewatoa wapi kwanza? Ama mko mmewakidnap mkasema ni sisi ndio tumewacha tumewatupa nje?
Mkatutafutia story.
Do we look that stupid?
Actually, I think you do. So, yeah. Akakule.
Unajua si vizuri kuendelea na mambo ya matusi namna hii, na tumekuja kuongea na msichana, naona unaongea mengi, ni ungetulia kidogo ili tujue vile tunasuluhisha hii maneno. Unajua hii mambo ya kuongea, huyu anaongea, huyu anaongea, si vizuri. Ndio unaona hata mimi nimenyamaza, na mimi ni mtu mzima, nimekuja tusuluhishe hii maneno. Sasa hata nashangaa kila mtu akiongea, mimi mtakuwa mmeniita ya kazi gani? Naomba tungekuwa na utaratibu kidogo, tujue vile tunasuluhisha hii maneno. Naomba tungekaa chini ili tuongee kwa utaratibu, sababu hii ni jambo mzito, sio jambo ya kuchukulia hivi virahisi, sababu hawa watoto wamekuwa pahali hatari na hali ambayo tumewapata ndani sio vizuri. Na unajua nyewe ni wazazi, kuachilia watoto kama hawa, mnajua kweli wamekuwa wapi?
Unajua wewe ndo unatushtua ukituambia tumewapata kwa hali hatari.
Wewe shtuka tu.
Wewe unakaa mchawi. So far unaweza kuwa umefanya kitu mbaya kwao.
Juu ulitoka hapo ukisema wewe unajua mahali wako, na si tulijua pia wako mahali
Na between yeye na nyinyi ndo mchawi.
Angalia vile anakaa.
sawa.
Unakaa tu mchawi.
Lakini huyu mtoto si mjinga, mwenyewe amesema mlimfukuza.
Yeah.
Na
Na ulifukuza wewe shosho na wewe auntie, nyinyi ndio mlifukuza.
Unajua
Nani alikufukuza kwa hao watu?
Shosho na auntie.
Wote, si ndio? Huyu mtoto si mjinga, si mwenyewe akanasema.
Mmetafuta story huko mkadanganya watoto ndo kabisa, hata kwanza mamake.
Unajua huyu mtoto anaweza nunuliwa na mtu wote. Lazima amelambishwa vitu huko nje na akaambiwa useme hivi kwa sababu mimi ni mama yako.
Junior of all the people. Wewe funga mdomo, si kwanza uzae before uropokwe ropokwe huku.
Wame create story.
Kai.
Umetoa wangapi?
Hata I wonder kama uko fertile wewe kwanza.
Ametoa wangapi? Na ni mama yake amekuwa akimsaidia kutoa. Badala utuchungie tu watoto vizuri, unawatupa. Hatukatai uko na shida na sisi, lakini mbona tutupie watoto?
Saa ngapi?
Watoto wanasema hata hawajakula.
Do we look
Hiyo ni aibu gani?
Exactly, walikuwa wameenda kucheza wakirudi wakuje wakule.
Wakule, si food imeiva.
Ama
Yes, watoto usinigusie mtoto na tutakosana sasa.
saa ngapi? Food imeiva gani? Si mmeshinda huku hivi mkichapa story.
Usinigusie mtoto wewe.
Hapana, msikuje na hiyo
Kuja
Usinigusie mtoto.
kelele,
wewe Grace wewe.
wewe unashtua mtoto gai.
Usinigusie mtoto. Tutakosana.
Wacha ashtuke ni wako.
Wewe ndio unanishtulia mtoto. Unamtupa nje unadhani atakuchukulia aje?
Sasa nani madhe, nyinyi mkiwa tu mlikuwa mmekaa hapa na msichana wako, mlikuwa mmekaa hapa na msichana wako, hata mtaki kushughulika kujua watoto wako wapi, hata kuwatafuta tu.
Mtoto mdogo unamfanyia hivyo. Kwani hata una utu?
Nyinyi mmekaa tu mnafanya mambo yenu.
Tulijua wako mahali safe.
Safe wapi?
Wanacheza.
Tungekuwa na wasiwasi hatungekuwa tumekaa tukitulia.
Watoto walitoka hapa saa ngapi?
Walitoka jana saa ngapi?
Jana hata hawaogopi kusema.
Hey, sasa kuplay the victim surely.
Had to play the victim. You guys have not even been here. Watoto wamekuwa na sisi. So mimi sijui mnaongelea story gani. Unless mmepatana wao huko kwa barabara wakirudi, mkaanza kuambia ama tuseme hivi, tuseme mmetolewa na akina Shosh na auntie, mkawatoa nje then mkarudi.
Watoto hawadanganyi na kuna siku hizi tabia zako
Na si hata mcreate uongo better.
Unaona?
Hizi vitu zenyu za kwanza kwanza huyu ni mchawi
zitakulipa.
Kitu ambayo tutafanya, tungekaa chini tu ili tuweze kuongea, tukae chini.
so far. Mimi sitaki unikaribie by the way.
Sababu unajua kusimama hivi hakuna kitu ile tutakuwa tunaongea. Tungekaa chini ili tujue vile tunasuluhisha hii maneno. Naomba tu tukae chini.
Hapa mahali hakuna mahali tunaweza kaa giza nini kwa
Ili tujue vile tunasuluhisha hii maneno.
Oi. Grace, mpaka kufikia saa hizi hamjaangalia hata mkajua watoto wako wapi jamani? Hata mtaki kujua.
Watoto walisema wameenda intangoje mam, hii yenye watoto wanaendanga Sunday school.
Mahali tumepata watoto hata nyoka zingewauma huko.
Maybe walikuwa wanarudi wakafika mahali wakaanza kuchezea kwa barabara.
Huko ndo jua ni watoto.
Sasa hiyo tunafaa kujua aje? Like sisi tulijua
Na
Na wanaendanga wanarudi.
mwenye alikuwa na wao kwa hiyo Sunday school whatever yao yenye wanaendanga, alipiga akasema watakuja kesho.
Grace, sleepover gani kama hata mjapatia watoto vitu za kutumia, walikuwa wanaoga na nini? Change of clothes. Kwani hamjui hygiene?
Okay, hiyo yote ni sawa, hiyo yote.
But I can tell hamwezi kuwa mkielewa something to do with hygiene. So stop lying, cut all this nini, this bullshit na muongee ukweli.
Haya, wacha akimaliza kuongea basi atatuambia mahali watoto walikuwa, juu inaonekana anajua mengi. Haya, tumwache basi. Endelea, alikuwa wapi basi?
Grace, mbona uko na roho mbaya hivyo?
Oh. Mbaya ni nyinyi.
Grace, uko na mtoto?
Hapana.
Hauna mtoto?
Huyu atatoa mtoto na venye ametoa wengi.
I am not single, but I am very fashionable.
Ametoa wengi.
Ama jamani.
Huyu
Huyu mrembo wangu atakosaje bwana?
Fashionable with what?
Madhe wakikufanyia hivyo watoto unaweza sikia aje?
ametoa watoto wengi. Si huyu mamake ndiye amemsaidia kuwatoa.
Kusikia aje aje? Mi sijafanya vitu mnajaribu kuniwekelea.
Wakikufanyia tu watoto venye umefanya watoto.
Mi niko sawa na niliwaambia mi niliokoka tangu
Yes.
Ulioko
kitambo.
Mwachane na mamangu.
Kwani ni wokovu gani yenye haina hata utu?
I wonder.
Nyinyi ndio mmesema haina utu.
Mwache tupatie daktari
Mi sijaona mahali
We si
nafasi ya ongea na nyinyi.
shida yangu iko.
hujaokoka na uwezi okoka hata. You need Jesus
Unaabudu Mungu mgani huyo?
The same God mahali tunaosha sisi wote.
in your life. Also your daughter needs Jesus in her life.
Unaabudu Mungu mgani mwenye hata una utu kwa watoto wadogo?
Nyinyi ndio mmesema sina utu. Mi sijaona hiyo utu mnaniwekelea.
Hawezi jua juu hauna.
Hauna una.
Si ninyi mnaniwekelea?
Tuseme tu ukweli. Daktari tusaidie tafadhali.
Mtaachana na mamangu na sitarudia.
Tusaidie tu.
Unaona sasa hii
Hii ni mambo tunapitia kila siku.
Nitawasaidia.
maneno unaona inakuwa serious. Na msichana unajua hawa ni dada zako, kitu ya kwanza inafaa ujue hivyo. Sasa unajaribu, unajua kusuluhisha jambo ni mzuri kuliko kuanza kuongea hii maneno ambayo mnaongea. Najua tu, ndio maana nimewambia tukae chini, tujaribu kujua vile tunaongea, tujue vile tunasuluhisha. Sasa kila mtu akianza kuongea namna hii namna hii, hakuna kitu ambayo tutakuwa tumesuluhisha. Chini na msichana, unaona unaongea mengi sana, na kuna mambo yako pia. Unajua vile nimefika hapa, mimi nimeona kila kitu na darubini yako nimeipiga, na kuna pesa ambayo ulichukua mahali, ni ukweli?
Rudisha pesa yangu, najua ni yangu actually.
Mimi sijui ni pesa gani naongelelea by the way.
Ndio.
Mimi sijui ni doo gani naongelelea.
Pesa gani daktari?
Kuna pesa ambayo alichukua, tuseme alichukua ama aliiba, sijui nitatumia lugha gani.
Aliiba. Huyu hakuna kitu yenye ako nayo.
Ulikuwa na mimi nikiba.
Sijui nitatumia lugha gani, lakini wacha tuseme kuna pesa ambayo ulichukua na ukapea mtu. Kuna mtu ulipea.
Alafu mnasema ni daktari, huyu mchawi huyu.
Ni ukweli msichana?
Kwa sababu ya kujua mambo yako.
Mimi hakuna pesa najua na sijui mnaongelea pesa gani. So huyu mchawi mmeleta hapa, mrudi na yeye.
Kuna mwanaume ambaye ulipea hiyo pesa mfungue biashara.
Siku ya mwizi ni 40 na imefika.
I'm telling you.
Grace, sema ukweli sasa.
Grace, kuna mtu ulipea pesa?
Hata na mtu, hata pesa yenyewe sijui wanaongelea nini.
Ah, huwezi jua but utajua.
We, hebu nyamaza bro, nyamaza.
Ni nani? Ni mwanaume mgani huyo?
Mwenyewe anajua.
Grace, urudishe pesa.
Mwenyewe anajua nini naongelea. Ningeomba tu ueleze wenyewe, uambie tu hao watu ukweli. Najua mimi sipendi mambo mengi na ningependa uwaambie tu hiyo vitu ambayo naongelea, hiyo pesa mtu ambaye ulipea na mipango ambayo mlikuwa nayo. Sababu hiyo pesa unajua ulichukua na si ya halali.
Grace, useme tu ukweli.
Nishakwambia hakuna pesa niko nayo. Mama, hakuna pesa niko nayo. Sijui wanaongelea nini.
Grace, sema ukweli.
Unadanganya mpaka mamako mzazi. Si at least to side na yeye for once basi.
Sema ukweli Grace.
Ambia mamako ukweli, then urudishe pesa zetu na documents.
Mimi kwanza document sijui unaongelea nini.
Aya, rudisha pesa basi.
Mimi sijui ni pesa gani unaongelea nini nini?
Wanaongelea nini hao? Na mtu ni nani?
Mimi sijui mama, mimi sijui wanaongelea nini.
Mama Grace, your own daughter hawezi kutrust.
Mama, hakuna kitu najua. Mimi sijui wanaongelea nini.
Unajua msichana, najua labda unijui na hujui vile mimi huwa nafanya kazi yangu. So, usifanye tufikishane mahali ambapo utaongea mwenyewe. Unajua hata mi naona ni kama tunapotezeana muda na wewe.
Daktari, ikibidi fanya tu venye utafanya tusaidike. Kwenye tumefika hapana.
Nataka tu mwenyewe aongee sababu
Grace, ongea, sitaki uumie, sitaki uumizwe, tafadhali ongea.
Eh, Su, uliniletea pesa mahali?
Kuna mahali umechukua.
Ngoja nimalize kukuuliza maswali then nitakupatia time ya kujibu.
Madhe, usitulaumu mtoto wako akifanyia kitu yoyote.
Kuna kitu sijui Grace.
Mam, hakuna like
Madhe, unajua
Sasa nani anaongea kweli katikati ya yenu?
mimi mami nakaa kukudanga mimi. We, sitaki
Hii
Grace, tuambia mamako
jokes.
mambo ya pesa ndio inanishtua.
kuna pesa ulikuwa umeiba.
Grace.
Madhe, usitulaumu kama mtoto wako anafanyiwa kitu mbaya.
Si
Kama kuna pesa alichukua aseme na atoe hiyo pesa.
mwambie arudishe saa hii.
Mam, mimi sina pesa yoyote.
Ukweli.
Mimi sina pesa. Hadi si nilikuwa tutaenda.
Haujawahi nidanganya. Leo for once kuwa tu honest.
Mama Grace.
Mam, mimi sina pesa. Aki, aki, kalamba do. Aki ana mam. Kalamba aki.
hiyo imetosha.
Grace.
Hiyo imetosha.
Wewe lamba hata ukuta.
Unajua ni makosa.
Hiyo imetosha.
We!
Hiyo imetosha.
Tusipelekane mbio my friend.
Ni
Do your work.
Grace, usiseme hatukukulaumu, hatukukuonya.
Haya. Haya. Haya.
Sababu kila mtu ameshuhudia amekataa kuongea, mi nataka mwenyewe ataongea tu.
Lawama yote iko kwako.
Wewe, hii ni uongo, hii ni uongo mami. Hii ni uongo. Hii ni uongo.
Grace
Nataka
Grace, sema
uongee.
mumpee tu wakati.
ukweli.
Uongee.
Hii si yangu
Grace, sema ukweli.
Hebu ongea.
mami. Mimi sina pesa, mimi sina kitu mami. Mimi sijui anaongelea nini. We, ina hizi vitu za unanirusha rushia hapa hizi ni za uongo.
Grace, sema ukweli.
Mimi sijui za nini mami.
Grace, rudisha
Acha tu mwenyewe
Grace uongee,
pesa.
Mami, mimi sina pesa.
uogope Mungu.
Lakini ya uongo, ni ya uongo mama, ni ya uongo.
Unajua utajifanya milele Grace.
Mwache tu ataongea mwenyewe.
ataongea hiyo sababu si kila mtu ameshuhudia amekataa.
Wacha tumpe tu nafasi mwenyewe ataongea akitaka.
Mama, mimi sina pesa.
Si tukae tu, hatuna shida.
Pesa yenyewe si useme mahali uliweka.
Na nimeanza kujikuna. Mama, si tulikuwa tumeoga asubuhi.
Si uongee ukweli.
Hii, mambo kwani usikii kujikuna?
Kwani ulifika mahali ukaanza kwenda kwa vitu zingine?
Hapana, mama, kwani usikii kujikuna?
Mimi sisikii kujikuna, mimi niko sawa.
Hey, mama.
Kai.
Tulikuwa tumeshuka nywele lini?
Daktari, ni nini inaendelea hapa?
Wacha mtoto wako aseme ukweli.
Hey, mama, hapana.
Unajua mimi huwa napenda ukweli.
Ni nini?
Mama, zinakuwa wa.
Ni nini?
Kwani wewe usikii kujikuna?
Ni nini inafanyika hapa?
Mama. Kwani wewe usikii kujikuna?
Tuongee, mimi niko sawa.
Guy.
Ongea Grace. Toa pesa
Mama.
Kwani uchawi inakusumbua?
wenyewe.
Sina pesa, mama.
Na mbona unajikuna?
Ataongea, acha apate adabu kwanza.
Guy.
Daktari, hebu kuja utusaidie hapa.
Hapana.
Mama, unisaidie.
Venye ulifanyia Sharon simsaidie.
Mama, kuna hapa.
Ongea.
Mama, kuna hapa vizuri.
Nianze kujikuna kama wewe.
Hapana.
Ongea.
Mama. Ni sawa basi nitaongea.
Ongea.
Guy.
Sema ukweli.
Rudisha pesa za wenyewe. Ulipea nani?
Ongea.
Ni nani huyo mtu?
Mama, unakumbuka ule?
So Madhe hujui mambo ya pesa wewe.
Mi sijui, nimeshtuka kuona sahi.
Unakumbuka? Mama, unakumbuka ule?
Ule ni nani?
Ule boyfriend wangu wa kwanza?
Ni mgani?
Hey.
Hebu mtaje na majina ndio nitasikia.
Mama, ona nasikia bado
Hey.
Si uongee, ukiongea utaacha kujikuna.
kujikuna. Mama, unakumbuka ule boyfriend wangu wa kwanza? Si ule bwana Yasu.
Jesus is Lord.
Si bwanangu kwanza, let's start from there. I'm not married.
Hey, hey.
Tuligawana pesa.
Hey.
Na bwana ya nani?
Ndio akaenda akaweka pesa kwa biashara. Mama, unisaidie kujikuna.
Biashara.
Guy.
Biashara gani na iko wapi?
Ndio najua kulikuwa na pesa kwa biashara, mama.
Ni biashara gani hiyo sijawahi sikia? Hebu achana na mimi.
Mama, si ni ile biashara.
Endelea kuongea. Sijakufundisha hivyo. Ni nini?
Like mother like daughter.
Mom.
Jana uko tayari kuongea?
Mom.
Sababu unajua nitakuacha ukae hivyo sasa ili upate adabu.
Wacha akae hivyo apate adabu. Hata anafaa kukaa for a whole month
Hapana daktari, acha ongea, ongea usaidiwe Grace.
Mamsi ni hivyo tu.
akijikuna.
Ni kama hujamaliza, mbona unaendelea kujikuna?
Sema kila kitu usaidike.
Nataka uongee kila kitu.
Mama alikuja home.
Ah.
Tukasaidiana kudanganya Sundo alete pesa.
Kwa nini hukuniambia? Si unajua ni makosa.
Mamsi, wewe ulikuwa mbali.
Na si simu iko, si ungenipigia?
Haukuwa unashika hiyo time.
Hapana, ungekuwa mpole, ungoje tusikie suluhu ni gani.
Ai, mama hapana.
Sasa ona.
Kwa hivyo mnashirikiana
Eh?
Daktari, mimi naona tu muongeze dawa nyingine kwa sababu alikuwa na
kuficha pesa.
Mimi sijui ni pesa gani mnaongelea, nimeshtuka kuona sahi.
kiburi sana.
Hata nashuku sana mama Grace,
Eh?
Lakini Mama Grace,
unajua.
Hapana, kwa nini mimi sijikuni? Ningekuwa
Si junior mastermind.
mimi sijui historia hii pesa, nimemwona sahi.
Mama, acha basi nitamcall.
unajua story gani?
Ebu mcall
Acha nitampigia.
Nataka umupigie
tumalize hii kesi.
Pigie akuje.
akuje hapa.
Mpigie.
Nataka upigie akuje hapa.
Mpaka nasikia kujikuna
Nataka upigie tu saa hii akuje hapa.
Mutalipia kila kitu mlinifanyia na kila mlifanya nikarukwa akili.
Mama shiki simu.
Na kando na pesa tunataka documents pia.
Mpigie.
Mi sina documents, najua mambo ya pesa pekee.
Na utabidi mtoe, mtazitoa kwenye ziko.
Ama ulipea pia huyo mtu documents.
Documents niliacha zikiwa na sistangu. Huko kwingine sijui.
Wanatuletea photocopy, hata hamna adabu.
Ulimwacha akiwa na sister yako.
Sasa mimi nataka huyo mtu akuje hapa ili niweze kuwaandika nyinyi wote tabia zenyu ile mnafanya. Nataka upigie akuje mpaka hapa.
Ameshika.
Mashiki ni kuna kune hapa.
Hebu piga. Mimi nitakupulizia tu.
Uko tayari? Umekubali makosa yako? Si mumeona sasa? Mimi nilikuwa nawaambia na hiyo mdomo yako ile ambayo uko nayo kuongea vitu mingi.
Ameshika.
Mashiki simu.
Piga, endelea kupiga.
Kai kuna kune bas.
Na kwani sasa mdomo imeshuka shuka? Kiburi imeenda wapi?
Mimi nitakupuliza tu na hii.
Nataka utulie na uache mdomo.
Acha kuongeza zingine.
Nataka utulie, kaa chini utulie.
Wewe si uache mdomo.
Kaa chini utulie. Kaa chini utulie. Huyo mwanaume akuja hapa ili mambo yote niandike wazi.
Kina
Kabla kitu kingine haija happen, maadhe kama ni hivi unafunza watoto wako sio tabia mzuri.
Hapana, mimi mnaniwekelea.
Kama ni hivi unafunza mtoto wako hizi tabia zenye anafanya mtu anafanya sio mzuri.
Mimi unajua maisha yangu nilienda nyumbani. Huku nakujanga mara moja moja.
Mmekuja huku na mmekuja na vita.
Sasa hii mambo ya documents mimi sijui.
Mmekuja na vita, mmekuja sijui na nini.
Ni vile nilikaribishwa na hiyo kelele. Singetulia, lazima ningejua shida iko wapi.
Kwani si ulifika suka na kupiga ama alikufanyaje?
Hapana, mtoto wangu hajai nipiga. Kando na hizi vitu nimeona sasa hii amekuwa mtoto wa heshima sana.
Umempigia simu? Ashike ama? Mwambie ashike akuje hapa tunamtaka pia yeye. Umefanya kazi inakuwa ngumu, kazi yenye ingekuwa rahisi hizi vitu ingekuwa zishatoka kitambo. Kazi inakuwa ngumu sana.
Wacha apigiwe simu akuje. Hata mimi nimeshangaa ni nini hizi nasikia.
Mama Grace, uko sure umeshangaa?
Na nimeshangaa.
Si nyinyi wote mnafanya kazi pamoja?
Hapana.
Ungekuwa mama mzuri ungekuwa unaongelesha msichana wako kwa sababu mlikuwa mnashikana kufanya hii kazi pamoja.
Utamuongelesha mahali unaona ameenda kombo. Sasa sikuwahi jua vitu kama hizi ziliwahi fanyika until saa hii.
No.
Lakini si unajua kenye ulifanyia Sharon pia wewe.
Hapana, mnaniwekelea.
Hata wewe.
Unajua pia wewe tu utafanyikiwa the same same thing.
Hapo kwa Sharon mnaniwekelea.
Haya, wewe ngoja utaona.
Haujui kitu tulifanyia Sharon Madhe? Kuna hakika?
Mimi sijafanya kitu.
Unajua usipoongea utafanyiwa kitu yenye mtoto wako amefanyia.
Mimi sijafanya chochote.
Hujafanya kitu chochote? Hey.
Wachana tu na hiyo. Muda yake itafika, wacha tungoje huyo kijana akuje ili tuendelee tujaribu
Na daktari mambo na documents ama tumungoje tu akuje?
wacha tu akuje tushughulikie tu kila kitu. Wacha wafike. Usikuwe na wasiwasi. Nimekuja kama nimejipanga.
Director utakata, acha tungoje.